Hakika amejidhulumu nafsi yake. La tadri, hujui wewe Mtume, la tadri, hujui, laalla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra, labda Mwenyezi Mungu ataleta jambo lingine. La tadri laalla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra, hujui au labda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta jambo lingine baada ya haya. Fa idha balaghna ajalahunna, wanapomaliza eda lao, fa amsikuhunna bima'rufin, basi washikeni kwa wema, au fariquhunna bima'rufin, ama waacheni kwa wema. Wa ashhidu dhawai adlin minkum, washuhudisheni wawili walo waadilifu katika nyinyi. Wa aqimu shahadata lillahi, na musimamishe ushahidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Dhalikum yu'adhu bihi, hivyo ndivyo anavyomuaidhisha Mwenyezi Mungu. Man kana yu'minu billahi, yule anayemwamini Mwenyezi Mungu, wal yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho. Wa man yattaqillaha, na mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, yaj'al lahu makhraja, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamchengezea njia yake, atamchengezea njia ya kutoka. Mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamchengezea njia ya kutoka. Wayarzuquhu, na atamruzuku yeye, min haythu la yahtasib, kwa namna ambavyo hakutazamia. Waman yatawakkal ala Allahi, na yule ambaye atamtegemea Mwenyezi Mungu, fahuwa hasbuhu, basi Mwenyezi Mungu atamtosha. Inna Allaha balighu amri, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kutimiza jambo lake. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajalia kila kitu kwa kipimo chake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu kakiweka kwa kipimo chake. Na hapa kusema kila kitu Mungu kakiweka kwa kipimo chake, nikakuwa katika suala la mke na mume, wataka vipimo vitumike. Lazima kutumike vipimo, kipimo kisikoseke kwa upande wa mke na kipimo kisikoseke kwa upande wa mume. Mwenyezi Mungu asema qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra, kajalia Mwenyezi Mungu kila kitu kwa kipimo chake. Kwa hivyo lazima vipimo vitumike. Mwenyezi Mungu kaendelea kusema, manake zote ni aya ambazo zimelenga ahkami kamili zilizokusanywa na hii sura. Wallai yaisna min almahidhi min nisaikum, na wale wanawake ambao wamekata tamaa kupata ada, kupata hedhi katika wanawake wenu au katika wake zenu. Inirtabtum, mukiwa na shaka, shaka la kutaka kujua hukumu, mwanamke ambaye amekata tamaa hapati tena hedhi, eda lake atakaa vipi? Inirtabtum, mkiwa na shaka sasa kutaka kujua hukumu ya kukaa kwao eda, faiddatuhunna thalathatu ashhurin, basi eda lao ni miezi mitatu. Wallai lam yahidhna, hata wale wanawake ambao hawapati ada kabisa, pia ina maana eda lao ni miezi mitatu. Wa ulatul ahmali, na wanawake wenye mimba, ajaluhunna, mda wao wa kukaa eda, an yadhana hamlahunna, ni pale wanapojifungua. Waman yattaqillaha, na mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, yaj'al lahu min amrihi yusra, atamfanyia yeye wepesi wa mambo yake. Dhalika amrullah, kisha Mungu asema hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu, anzalahu ilaikum, aliyowateremshia nyinyi. Waman yattaqillaha, na mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, yukaffir anhu sayiatihi, Mwenyezi Mungu atamsamehe dhambi zake. Wa yu'dhimu lahu ajra, na atampa ujira ulio mkubwa. Askinuhunna, waambiwa waume, askinuhunna min haithu sakantum min wujdikum, wawekeni humo humo mulipokaa nyinyi, pale pale pahala ambapo nyinyi ndipo mulipokaa, basi wawekeni hao wake zenu baada ya kuwaacha kwenu.
Kadri cha mapato yenu. Hii min haithu sakantum min wujdikum, wakalisheni, wawekeni humo humo ambapo nyinyi mnakaa, min wujdikum, kwa kadiri ya mapato yenu. Wala tudharuhunna, musiwaletee madhara, litudhayiqu alaihinna, kwa lengo la kuwadhiki. Musiwape madhara ya kuwadhiki kupitia madhara mutakaowapa wanawake wapate kudhikika. Wa in kunna ulatu hamlin, na ikiwa wanawake wana mimba au ikiwa ni wale wenye mimba, fa anfiqu alaihinna, walisheni, wapeni, wagharamikieni, hatta yadhana hamlahunna, mpaka wajifungue. Fa in ardha'na lakum, watakapowanyonyesheeni nyinyi, watakapo wengine kuwanyonyeshea, wakikosekana wale mamama mukitoelewana, au wale wale mama zao wakiwanyonyesheeni watoto wenu, faatuhunna ujurahunna, wapeni malipo yao, waatamiru bainakum bima'ruf, kisha shaurianeni kati yenu kwa wema. Wa in ta'asartum, na kukipatikana uzito mukitoelewana ya ujira ya yule mama kumnyonyesha mtoto wako, fasaturdhi'u lahu ukhra, basi atanyonyeshwa na mama mwingine. Yote hayo Mwenyezi Mungu asema kisha, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, mwenye wasaa atoe kulingamana na wasaa wake. Waman qudira alayhi rizqu, na yule aliyedhikiwa kwa riziki zake, faliyunfiq mimma atahu Allah, atoe kulingamana na vile Mungu alivyompa. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, haikalifishi Mwenyezi Mungu nafsi, Mwenyezi Mungu hamkalifishi mtu isipokuwa kwa kiasi kile ambacho Mungu amempa. Sayajalu Allahu ba'da usri yusra, Mwenyezi Mungu atajalia baada ya dhiki faraja, au Mwenyezi Mungu atajalia baada ya uzito Mwenyezi Mungu kuleta wepesi. Hii ni kuanzia aya ya kwanza katika Suratu Talaq mpaka aya ya 7, na zote ni aya ambazo zimekusanya sharia zinazomuhusu mwanamume na zinazomuhusu mwanamke kwenye mambo mawili yaliyotajwa katika sura hii. Jambo la kwanza ni jambo la talaka, kwa sababu aliambiwa Mtume, ya ayuhan nabiyyu idha talaqtumun nisa. Kwa hivyo la kwanza sharia ambayo iko katika hii aya au katika hii sura ni jambo la talaka. Sharia ya pili ni jambo la eda, lakini eda hapa imetajwa aya ambayo imekuja kwa umumu, lakini hii aya imekuja kupata takhsisi kwa kutoka eda chungu mzima kupitia kwa umumi wa aya hii. Maana kusema walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru, utakuta kwamba kwa wanawake walioachwa tu, haikutajwa sampuli za eda. Sasa kwa kuwa hii sura imekuwa janibu talaq na imekuja janibu nyingine ni janibu inayofungamana na eda, hapana budi mazungumzo yazunguke kwenye sharia ya mambo mawili haya. Kwenye talaka hapa tumeambiwa Mwenyezi Mungu kila kitu ameweka kwa kipimo chake. Kwa hivyo ni lazima vipimo vitumike kati ya mume na mke. Kipimo kikikosekana kwa mke, mambo yatachefuka, na kipimo kikikosekana kwa mume, mambo yatachefuka. Kwa hivyo ni vyote vipimo viwe sawa kwa pande zote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika la talaka, kwa sababu limetajwa kwa kuhutubiwa Mtume, muwaachapo wanawake waacheni wakati wa eda zao, kwa maana siku ambazo zimekabili twahara. Ina maana musiwaache wanawake wakiweko katika ada zao. Ukimwacha mwanamke katika twahara, twahara ambayo hukumuingilia, hiyo inaitwa at-talaqu sunni, ndiyo talaka ya misingi ya sunna. Lakini ukimwacha mwanamke kwenye ada yake, Hii inaitwa at-talaqul bid'i, ni talaka ya bid'a, lakini wameafikiana wanavyoni wa sharia ya kwamba talaqul bid'i, talaka ya bid'a hii, umwache mwanamke kwenye ada yake, kwamba kuwa talaka pia inapita, lakini umefanya kosa na kufanya madhambi kwa kuhalifu sharia. Kwa nini kumwacha mwanamke kwenye ada yake? Inavyotakiwa ni umwache mwanamke uko katika twahara, tena twahara ambayo hukumuingilia. Kwa nini ikawekwa sharia umwache mwanamke kwenye twahara ambayo hukumuingilia? Kwa sababu likosekane lile la dhiki ambalo Mungu katutahadharisha kwamba musiwashike kwa ajili ya kuwadhiki, musiwatafutie la kuachia dhiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile wala tudaruhunna litudhayiqu alayhinna, utanchia dhiki vipi mwanamke ukimwacha kwa twahara uliomwingilia? Hebu pulikeni sana, kwa sababu hapo hupotea maboya wengi. Hunchia dhiki mwanamke kwa sababu ukimuingilia kwanza baada ya kutahirika, kisha umpige talaka, ushandhiki, kwa sababu kumaliza eda kwake mpaka afanye, mpaka azae. Sasa ikiwa kumaliza eda mpaka azae, itakuwa ni kuketi na ile, ataketi eda lake la talaka kwa kipindi cha miezi 9, atakuwa ameketi tu, kwa sababu ndio iddatul hamil, ida la mwanamke mwenye mimba mpaka azae. Sasa hapa kahurumiwa mwanamke, na kwa kuwa mume asifanye mambo haya kana ya kinyama kumtia adabu mwanamke, kwamba kuwa ametwahirika, wacha tustarehe kidogo, ukamuingilia, baada dhalika ukamwacha. Ukimwacha itakuwa kumaliza eda lake mpaka azae. Alaysa kadhalik? Manake ndio iddatul hamil. Ndipo ikawekwa sharia, muache mwanamke kwenye twahara ambayo hukumuingilia, mwache atwahirike. Akisha kutwahirika, basi moja kwa moja ndio umuache hapo, atakaa qurui zake kama ambavyo nitaeleza kwa ufafanuzi, ndio kumalizika ida lake. Tayib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hili la eda alilolitaja hapa, ambao ni upande wa pili, ida ni nini? Hii eda ni nini? Kwa sababu watu huachana wakarudiana, kuna watu huachana ikawa yapingika kurudiana. Vifungu vya sharia vimepangwa vipi katika masala ya eda? Na wewe kama mume una nafasi wapi ukiacha urudie kabla ya eda halijaisha, na wapi huna nafasi ya kurudia baada ya kuacha? Vyote tukawekewa wazi katika kitabu chetu kitakatifu. Eda kwanza, hiki ni kilma kimefasiriwa vipi na watu wa lugha? Hiki kilma cha al-iddatu kimetafsiriwa vipi? Kwanza, sahibul Mukhtar as-Sihah, huyu ni Ash-Sheikh al-Imamu Muhammad ibn Abi Bakar bin Abdul Qadir ar-Razi, asema iddatul mar'ati, idda la mwanamke, ayamu aqraiha, ni zile siku za qurui zake. Qurui nini? Alqur'u, wanavyoni wasema hili ni tamko ambalo ni allafdhul mushtarak, allafdhul mushtaraku baina at-tuhri wal haid. Hili ni tamko ambalo lina ushirikiano kati ya tahara na kati ya hedhi. Hii alquru. Sasa kusema wanawake wenye kuachwa eda lao watakaa qurui tatu, ni ima itafsiriwe watakaa eda twahara tatu, ama watakaa eda Kwa ada tatu. Hisabu ziwe ni hivi, pulika vizuri sana. Sasa aachwe iwe ataanza hisabu ya kukaa kwake eda kwa kuanza kwa tahara, tahara, ada, tahara, ada, tahara, eda limeisha. Ama aanze kuhisabu kwa kuingia kwake kwenye ada. Kwa hivyo hesabu ada, tahara, ada, tahara, ada, eda limeisha. Lakini kwenye kukaa eda kwa kuhisabu tahara, mwanamke hafikishi eda lake miezi mitatu. Idadi ya siku ya wanavyoni hapa wameweka ni siku 32 tu. Tena wacha hivyo, na kila mmoja aweza kuandama kaida yake, kwa sababu Muhammad Saleh Uthaymeen rahmatullahi alayhi asema masala ya ada ya wanawake ni bahari isokuwa na kina, na ni kweli ina matatizo, ina miujiza mingi. Kila unsikiaye akueleza au ataka kuchachuliwa matatizo ya kidini kupitia kwa ada yake, wewe shekhe kama hukutwalii, wallahi alazim, waweza kutoa fatwa za kisampuli sampuli. Ndipo kuona Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz rahmatullahi alayhi, kimetoka kitabu chake mujalladi 3 kinachoitwa Tuhfatul Bazia fi Ahkami Nisaia. Tuhfatul Bazia fi Ahkami Nisaia, mujalladi 3 hizo hazijazungumza masala yoyote yasiyokuwa masala ya wanawake, masala ya wanawake tu, mujalladi 3, kwa sababu ni mkondo mrefu wenye matatizo mengi isiyoeleweka. Na naam, sisi twafahamu ya kwamba kwa kweli ni mkondo mrefu, kwa sababu kwenye hilo kama madaktari hufahamu sampuli ya wagonjwa, na haya ni masuala huja kwetu sisi. Ukipima mtu anavyouliza swala na tofauti ya ada zake, wallahi humwambia ngoja kwanza kiasi ya wiki moja ni atazame masala haya. Na billahi alaikum, tumpe mtu muda wa wiki tuyatazame masala, tuyaulize masala, ndio kisha mpe jawabu. Ni mkondo mmoja unaotatiza wengi na unaowatatiza wao wanawake hata katika kuingia katika masala ya ibada zao. Sasa tutaangalia zile idadi ya siku ambazo aweza kuzipata mwanamke aliyokaa eda kwa hizo twahara tatu, ikiwa katika dhawatul haidh, katika wale wanawake hawana matatizo wapata ada zao. Kuna na wanawake wana matatizo ya ada zao kutopata, pia eda lao wanakaa vipi? Wanawake hedhi imekatika hawapati kabisa, watoto wadogo, zote zimepangwa eda zao watakaa kinamna gani? Tayib. Sasa hapa sema iddatul mar'a ni ile ayamu aqraiha, ni zile siku za qurui zake, baina walosema alqur'u at-tuhru na walosema alqur'u alhaidhu. Ukisema waqad i'taddat wanqadhat iddatuha, i'taddat amekaa eda na eda lake likaisha. Jina hili limetokamana na aladadu au aladidu. Haya ni mambo ya Abdulkadir Razi alosema kwa aladadu ni idadi na idadi ni hisabu. Hii kamusi ya kwanza. Mwenye Kamusul Wafi ambaye ni Shihabuddin Abu Amr asema hii iddatu imetokamana na hiyo aladadi aliyosema hivi, na imetokamana na aladdi kwa maana ya hisabu. Adada, ada, adatan, muadatan, idadan, fa akharahu fil adadi, mpaka akaichelewesha akaipeleka kwenye idadi. Zote zaingia kwa maana ya hisabu. Na mwenye Munjid alisema alidadu ni masdar ya ada iliyotokamana na adda wa ta'dadan, ashay ni hisabu ya kuhisabu kitu, kwa maana ahsahu amedhabiti, wa hasabahu na amehisabu. Mwenye Qamusul Muhit Fairuz Abadi asema al-addu al-ihsau, na al-ihsau ni kudhabiti. Wa kulla shay'in ahsaynahu Fi imamin mubin, kila kitu tumekidhabiti kwenye kitabu kilicho wazi. Kwa hivyo al-addu akatafsiri al-ihsa, na al-ihsau ni kudhabiti. Wal-adadu al-ma'dudu, al-adadu ni idadi, ni hisabu, al-ma'dudu kilichohisabiwa. Wa minka sinnu umrika allati ta'udduha, wewe pia una miaka ambayo unaweza kuhisabu. Nikikwambia kam umruka, utaniambia hisabu ya miaka yako. Wa mwisho ni bingwa wa lugha, mwenye dictionary ambayo imekubalika kwenye dunia nzima, mwenye Lisanul Arab Ibn Mandhur, alosema wa aslu dhalika kullihi min al-addi, asli ya yote hayo imetokamana na al-add, na al-addi ni kuhisabu. Wa iddatul mar'ati al-mutallaqa, idda al-addi wa idda, kusema al-mar'atu al-mutallaqa, mwanamke yule aliyoachwa, walmutawaffa zawjuha, na aliyofiwa na mumewe, hiya ma ta'udduhu min ayami aqraiha, ni zile anazohisabu katika siku za twahara yake, au ayami hamliha, ama siku za kubeba kwake mimba, au arbaati ashhurin, ama kuhisabu miezi minne, wa ashra layali, na siku 10 ikiwa ni iddatul wafat. Hapa wameturudisha kwenye kilma al-iddatu, maana yake imeingiana katika masala ya hisabu. Sasa hapa ametupa maana ya hisabu kupitia temko hili lilivyozungumzwa katika Qur'ani tukufu, na haya ni maneno ya Ar-Raghib al-Asfahani katika kitabu chake Mufradatu Alfadhi al-Quran. Asemaje? Asema al-iddatu hiya shay'ul ma'dudu, idda ni kitu cha kuhisabika. Sasa hizi hisabu lazima zijulikane, mwanamke ajue hisabu ya kukaa kwake eda, bali hata wewe mume pia ujue hisabu za kukaa kwake eda, kwa sababu hisabu za kukaa eda ndio itakuruhusu wewe uruhusike kuingia kwenye mambo fulani ama kutoruhusika. Kwa sababu ukitaka kufunga ndoa na mwanamke uko ndani ya eda, itafungika hiyo ndoa? Kwa sababu Qur'ani hapa inasema wala ta'zimu uqdatan nikah hatta tablugha alkitabu ajalu, musiazimie kufunga ndoa mpaka eda lifikie kikomo chake. Kwa hivyo ni lazima watu wadhabiti hizi hisabu. Mke adhabiti kwa kuwa yeye mwenyewe kwa hilo, mume adhabiti kwa kuwa pia kuna mambo ayataka kwake. Bila ya hisabu waweza kuharibu mambo. Ndipo Ar-Raghib al-Asfahani akatutafsiria kilima hichi kupicha kwenye Qur'ani tukufu, asema al-iddatu hiya shay'ul ma'dud, eda ni kitu cha kuhisabika. Qala ta'ala wama ja'alna iddatahum, katika Suratul Mudaththir aya 31. Mwenyezi Mungu kusema wama ja'alna iddatahum illa fitnatan, mpaka mwisho wa aya. Pahala pa kutokea ushahidi ni Mungu kusema wama ja'alna iddatahum, hatukujalia, hatukufanya hisabu zao. Kwa hivyo ina maana eda, kwa maana ya hisabu ni hisabu ya zile siku anazokaa mwanamke, ay adaduhum. Na neno la Mwenyezi Mungu analosema aya inayosema in kuntum mardha au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, mukiwa ni wagonjwa ama muko safarini, basi idadi ya hisabu ya masiku mengine, kwa maana mutahisabu kwa kuilipa ile deni muko safarini siku nyingine. Fa'iddatun ni kilma kimetokamana na eda, na mwanamke kukaa kwake huitwa amekaa eda. Na wewe ukila safarini waambiwa siku ulizokula fa'iddatun min ayamin ukhar, kwa maana utazilipa kwa hisabu za siku nyingine. Baqara 184. Ay alayhi ayamun biadadiha, atalazimika na masiku kwa hisabu yake. Fa innahu min zamanin akhar, kwani yeye uko katika nyakati nyingine. Ghairi zamani shahri Ramadhan, sizo zama za nyakati za Ramadhan.
Zama za nyakati za Ramadhani alikula uko safarini, ama alikula ni mgonjwa. Sasa kulipa kwenye zama ambazo si za Ramadhani kwa idadi ya hisabu ya siku alizokula kwenye Ramadhani, hisabu hiyo ailipe kwenye siku zisizokuwa Ramadhani za Ramadhani. Mungu kasema faiddatun min ayamin ukhra. Ndipo na kwa mwanamke kufiwa kwake huambiwa akae idda, kwa maana akae hisabu ya siku alizowekewa na sharia kwa kufiwa, ama akae hisabu ya siku alizowekewa na sharia ikiwa kwa kuachwa. Hani maneno ya Ar-Raghib al-Asfahani. Wa qawluhu inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Angalia hapa Mwenyezi Mungu asemaje? Inna iddata ash-shuhuri, kaitaja hiyo hiyo idda, hakika idadi ya miezi, ina maana hakika hisabu ya miezi katika mwaka ni miezi 12. Na eda la mwanamke kukaa kwake kukaitwa idda kwa sababu ni hisabu ya miezi 4 na siku 10. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akawaambia wanaume, fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha, hamna nyinyi eda mutakalolikaa. Ni wakati gani ambapo mwanamke hatakuwa na eda akulikaa kumkalia mumewe ikiwa kumetokea tokeo lolote? Ufafanuzi utakuja. Ni aya 49 katika Suratul Ahzab. Na Mwenyezi Mungu kusema fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Haya ni maneno yaliyoko katika mufradatu alfadhi alquran. Yote huturudisha kwa kuwa hiki ni kilma kilichotumika katika Qur'ani kwa maana ya hisabu. Waacheni katika eda lao na mudhabiti hisabu. Ina maana muache wanawake kwenye siku za kukabili twahara zao na mudhabiti hisabu ili mujue kwamba kuwa eda limeisha ama halijaisha. Ni aya ya kwanza katika Suratu Talaq. Ama kwa upande wa wanavyoni wa kifikhi, maneno yao ni mengi, siku ya okota yote, kwa sababu tupate wakati ya kuyafafanua yote yanaolazimiana na aya tulizozitafsiri. Lakini Wahbatu Zuhaili katika Fiqhul Islami wa Adillatuhu, mlango nzima ni masala ya eda peke yake. Aljuzairi Alfiqhu ala almadhahib alarbaa, mlango nzima huchambui ushike wapi uwate wapi, masala ni ya eda. Alfiqhu Alkabir Mughni li Ibn Qudama, mlango nzima. Na vote hivyo ni katika vitabu vikubwa vya kutegemewa katika masala ya kifikhi, mbali kina al-Ummu, mbali kina na nyinginezo, kwa sababu masala yalotajwa katika kila kitabu. Hapa nimechukua kwa wanavyuoni wawili tu kwa kutusahilishia na kuunga mkono hii istilahi iliyozungumzwa na wanavyuoni kuhusu kututambulisha sisi idda, kwa nini iliitwa idda. Tukapata wanalugha wamesema walivyosema, lakini Ar-Raghib al-Asfahani kutafsiri kwake yeye anatafsiri mufradati alfadhi al-Quran, ni vilma vilma ambavyo viko katika Qur'ani tukufu. Kwa hivyo hapa huwa tukipata nasi ilotaja kile kilma, ndio akatuambia haya, na tumepata aya chungu mzima zilizotaja idda temko lenyewe na kuafiki kwenyewe kimaana, kwa kuwa husimama kwa maana ya hisabu. Kwa upande wa wanavyuoni wa fiqhi, idda kuna aliyetafsiri hiya tarabbusul mahdudu shar'an, ni kule kukaa kulikowekewa mpaka kisheria. Maakhudhun min aladadi, kilma hiki kimechukuliwa kutokamana na idadi. Lianna waqta aliddati muqaddarun ma'dudu, kwa sababu wakati wa eda umekadiriwa na umewekewa mpaka fulani. Hana ruhusa mwanamke kukeuka mpaka wa hisabu alizowekewa. Ile hisabu uliowekewa ni kusimama kwa hisabu hiyo hiyo. Huu ni mwanachuoni wa kwanza. Dr. Abdul Azim Badawi katika kitabu chake Alwajiz fi Fiqhi Sunna wal Kitab Al-Aziz asema al-iddatu ma tuhsihi almar'atu, ni ile hisabu anaoidhabiti mwanamke au ni kile anachokidhabiti mwanamke, wataudduhu, na anachohisabu, Minal ayami, kutokamana na masiku, wal aqrai, na aqra. Aqra ni zile kuru, twahara. Sasa kule kukaeda kuhisabu kwa twahara ama kukaeda kuhisabu kwa ada. Wahiya ismun, akasema hili ni jina, limuddatin, ni jina la muda, tatarabasu biha almar'a, ambao mwanamke anakaa, anitazwiji, na kuacha kuolewa, baada wafati zaujiha, baada ya kufa mumewe, au firaqihi laha, ama mume kufarikana na yeye, imma bilwiladati, imma kwa kuzaa, au bil aqrai au al ashhuri. Yote hizo hingi hesabu. Kwa kuzaa pana hisabu ni ida, kwa aqra pana hisabu ni ida, kwa ashhurun pana hisabu ni ida. Haya ni maneno tumetafsiriwa tu na baadhi ya wanavyoni ili tuweko kwenye laini. Hivi sasa nikishusha nusus na tofauti ya hizi eda, ujue ya kwamba waelekea wapi ama waelekezwa wapi. Tayib. Sasa almar'atul yaisa, mwanamke yule ambaye amekata tamaa kupata ada, pana mvurugo wa wanavyoni kwamba idadi ya miaka ni awe amefikisha miaka mingapi. Kuna walosema mwanamke akifikisha miaka 50 basi ukacha tamaa ya kupata ada. Kuna wengine pia sema akifikisha miaka 60. Lakini msimamo wa Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi asema al-ya'su mukhtalafun bi ikhtilafi nisa, huku kukacha tamaa mwanamke, kukacha tamaa hapachi tena ada, hukhtalifiana kwa kukhtalifiana wanawake wenyewe. Walaysa lahu haddun yattafiqu alayhi nisa, hakuna mpaka maalumu ambao wanawake wameafikiana, tukifikia miaka kadhaa basi ada hukatika tu, hatupati tena, kila mmoja kwa mipango yake. Lakini makusudio ya aya ni kwa kuwa kukata tamaa kila mwanamke kwa nafsi yake. Kwa hivyo ni kila mwanamke mwenyewe kwa miaka atakaofikisha akaona kwamba kwa hivi sasa mimi sipati tena ada na ada ndio imenikatikia kabisa, kwa hivyo itakuwa hakuna haddu maalum. Tayib. Sayyid Sabiq katika kitabu chake Fiqh Sunna, ambacho hii Fiqh Sunna imefanyiwa taalik na Albani, ile Timamul Minna amefanyia taaliki hii, lakini taaliki iliyofanyiwa Said Sabiq, haki ya Mungu, katoa maneno mazuri. Umeona, taka tufaidike kwa pande zote. Katoa maneno mazuri ya kumsifu Albani ya kwamba amenithamini kwa kukichagua kitabu changu kukifanyia taaliki, na ndivyo wanavyoni watakiwavyokuwa, na sisi tuigeni hivyo. Angalia, hakusema unifanyia mimi taaliki, chunga kitabu kichia taaliki kitabu changu, hasha wakalla. Wanavyoni waliopita walikuwa na adabu, kina Bin Baz, kina Uthaymin, kina Albani, wakiheshimiana. Tulokosa heshima sisi kwa kukoseshwa heshima na baadhi ya wanavyoni walofanya taasubi kwa mashekhe fulani. Sasa ikawa nkuchukana mashekhe fulani, nkuchukana misimamo fulani, huu ndio utovu wa adabu ulioko. Mwanafunzi akaenda kwenda kupawa fikhi hiyo, fikhi kuchukana mwanachuoni fulani, mchukane shekhe fulani, ikawa kuna wanavyoni ndio waloshikwa. Rai ni hiyo tu, kufa kupona. Wanavyoni wengine ndara ndara. Msishike misimamo hiyo, ni misimamo ya kutokuwa na adabu na wanavyoni. Said Sabiq asema ni fahari kwangu Albani kuichia taaliki kitabu changu. Mbona hakuchia kitabu chengine? Mbona hakuchia kitabu chengine taaliki isipokuwa hiki? Ni kwa kuwa kazi yangu imefanyika, na ni kweli, kwa sababu kabla ya kuzuka vitabu kwa wingi, hiki ndiko kitabu ambacho kimechangaa sana. Mtu katika maktaba yake akikosa kitabu na nidai, lakini fiqh sunna anayo kutoka siku hiyo mpaka leo. Kwa hivyo tukithamini hichi kitabu tukijua kwamba kwa ndani pana makosa, na Albani Mwenyezi Mungu amrehemu akarekebisha haya makosa, kama ambavyo kwenye vitabu vya Albani pana makosa wamepata wanavyuoni pia wakafanya nini, wakarekebisha. Sisi talabatul ilm twendeni kwa nidhamu ya tuwe na elimu na tupate elimu na tuwe twatembea kwa rai kwenye vitabu tofauti tofauti, ndio raha ya kusoma kuliko kwenda kujazwa kakavana Ni hapa tu, ni hapa tu, ni huyu tu, ni huyu tu, utaokotwa. Na saa zote mimi hili unikariri. Mwangalia alonshika mwanachuoni mmoja tu hainui pua, kwa sababu araa ni nyingi na elimu ni bahari na vitabu ni vingi. Mwenyezi Mungu amjaze khairi Al-Albani, kazi aliyoifanya ni kubwa, na yeye ni mwanadamu, unalivyopata unalivyokosa, kama ambavyo Mwenyezi Mungu vile vile amjaze khairi Said Sabiq, kwa sababu amefungua watu macho na watu wengi wamejua fiqhi kupitia kwa hadithi, japokuwa alikuwa si hodari zaidi kumshinda Albani katika takhriji za hadithi. Wanafunzi, pigeni magoti musome kwa ikhlasi na nia, Mungu atawapa elimu. Lakini mkipiga magoti watakumfanya hundi shekhe ule mwingine feki, sio? Wallahi utaketi hapa hapa, na ukija kila ukija hapa tutakurekebisha kwa mengi. Someni kwa ikhlas na musome muweke takwa. Mwenyezi Mungu asema sharti la kupata elimu ni ucha Mungu, wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Mungu na Mungu awape elimu. Huchi Mungu huipati elimu, utazunguka na vitabu tu makwapani na mambo yatakuwa hukupita, kwa sababu elimu ni bahari. Said Sabiq atuambiaje kwenye mambo kama haya? Asema taarifu ya eda imetokamana na kile kile kilma cha al-addi, na al-addi kwa maana ya al-ihsa, na ihsa ni kudhabiti. Kwa hivyo mwanamke mwenye eda lazima adhabiti hisabu ya kukaa kwake eda, au ma tuhsihi almar'a, ni anachokidhabiti mwanamke, wataudduhu, na kukisabu, min alayami wal aqra, katika zile siku na katika zile siku ambazo yeye huhisabu ada yake au utwahara wake katika kule kuachwa kwake. Kisha asema wahiya ismun lilmuddati allati, eda ni jina la muda ambayo tantadhiru fiha almar'a, mwanamke hungojea, watamtaniu ani tazwij, na kuzuilika kuolewa. Ni kipindi iko mwanamke hukoma, huzuia, ikawa hamna kuolewa mpaka amalizike kipindi kama hiko. Hama maneno Said Sabiq, baada wafati zaujiha, baada ya kufa mumewe. Baada ya mume kufa, mwanamke lazima kipindi fulani aketi kwa idadi ya siku fulani, hakuna ruhusa kuolewa. Licha kuolewa, hata maazimio, yani mtu hata asiweke azma aenda kumuoa yule, aachwe tu mpaka amalizike, amalize nini? Amalize zile hesabu zake. Au mume kufarikana na yeye, kuachwa. Akiachwa mwanamke ana siku lazima akae, iwe azuilika na kuolewa mpaka amalize siku za eda. Sasa kwenye kufarikana mawili hutokea jamani. Kufarikana kwenyewe kufarikana, ima mume afariki kwa kufa, huwa amemfariki nani? Mkewe. Mke atakuwa na kipindi cha miezi 4 na siku 10. Ama ni mume kumfariki mke kwa kufarikana, kutoelewana, kutoka talaka, pia ile inaitwa firaq. Mke atakaa siku fulani ambazo kinyume na la kufiwa, hakuna ruhusa kuolewa mpaka amalize eda. Sasa hapa mawili yaweza kutokea. Mume ikiwa amemwacha mke, talaka ni ya kwanza, mke huhesabiwa ni mke wa yule mume aliyemwacha. Ndipo ukaona huruhusiwa kukaa eda pale pale nyumba ya mume, hana ruhusa kutoka tena, hana ruhusa kutoka mwenyewe wala hana ruhusa mume kumtoa. Ni mwanamke akaeda pale pale na ameachwa, bali hata kitanda kimoja wanalala pamoja. Kwa nini wanalala pamoja? Kwa sababu bado ni mkewe, na maadamu uko katika siku za eda, na siku za eda ni kuhesabu zile kurui, twahara zake tatu, twahara ambazo siku pengine 32, aweza kugeuka dira, kugeuza dira hapo hapo kwa kumwambia nishakurudia, na ikawa ansharudia maadamu eda halijaisha. Ama aweza kumgeukia kwa kumtenda kitendo. Wanavyona wasema arruj'atu kwa sampuli mbili. Pana rujaa kwa kumwambia mwanamke nimekurudia, fi ayami iddatiha, na akawa amerudi ni mke wake. Pana na rujaa ya kumwingilia.
Ukamwingilia, tayari huwa tayari ushamregea. Bali wanavyoni wamesimama simamo, huthubutu rujaa kuwa mke ni mke wa mume amemrudia hata bila ridhaa yake, hata akisema staki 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 staki, wanavyoona wasema kwamba kuwa ni mke wako, ni mumeo, ni mumeo, ni mumeo. Hapa haya katika Sharhul Mumti ala Zadi al-Mustaqni cha Muhammad Saleh Uthaymeen rahmatullahi alayhi. Kuna na kuachwa mwanamke akakaa nyumba ya mume mpaka eda lake akamaliza. Eda akimaliza mume sasa ndio akageuza dira, ataka kumrudia. Sasa hapo kutaka kumrudia ni maelewano mapya, ni mahari mapya, masikizano na ndoa ifungwe upya kama ambao yuwaoa sasa. Hukumu hii imesimama wakati gani ndugu zanguni? Imesimama wakati mwanamke ameachwa, amekaa eda nyumba ya mumewe mpaka lile eda likaishia hapo hapo. Mume sasa akataka kumrudia mpaka kwa mahari mapya na mpaka kwa ndoa mpya. Lakini kabla ya kumaliza eda lake, baada ya wiki moja tu mume akageuza dira, nimekurudia, amemrudia. Akamuingilia, amemrudia. Hii ndiyo sharia ilivyopangwa. Tayib. Na hii eda zama za ujahilia pia ilikuwa ni maarufa, ilikuwa yajulikana, isipokuwa tu Uislamu umekuja kuweka mpango maridadi na kulikubali hili la eda, lakini kwa mpango ambao wa Uislamu, si kwa mpango ambao ni wa ujahilia. Nkana Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukubali as-Safa wal Marwa, na akasema inna as-Safa wal Marwata min sha'airillah, na ambapo as-Safa wal Marwa ilikuwa zama za ujahilia, Safa na Marwa, upande huu kumewekwa sanamu linaitwa Isafa na upande mwingine pana sanamu lingine linaitwa Naila. Sasa makufar wakawa wanafanya sa'i hivyo hivyo, wanaenda kwa Naila wakirudi kwa Isafa, wanaenda kwa Naila wakirudi kwa Isafa. Na hapo hapo Uislamu ulipokuja ukaweka mpango wa hii ibada ya as-sa'yu baina Safa wal Marwa, na maswahaba kwa kuwa walikuwa wanapupa la kusimama msimamo wa sawa kidogo, wakati ya shaka, mbona twafanya yale yale waliokuwa wakifanya kuwa yakifanywa na majahili, haya yalikuwa yakitendeka vile vile. Ikateremka aya kwambia haikufanana na majahili, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhim an yatawafa bihima wa man tatawwa khairan fa inna Allaha kadha kadha kadha, mpaka mwisho wa aya. Kwa hivyo umeona hili lilikuwa katika ujahilia, na al-iddatu vile vile lilikuwa katika ujahilia, lakini Uislamu ukaja ukaweka mipango mizuri sana, na mipango hiyo kwa maslaha mengi. Wakafanya ijma'i wanavyoni ya kuwa eda ni wajibu, hamna ruhusa mwanamke kusema kwamba kwa hakai eda, na mambo hayo yako wanawake huachwa eda wasikae, wanawake hufiwa eda wasikae. Kisha ikawa masuala mengi feki feki yasiyokuwa na misingi kwa kuiata sharia ya Mungu. Huachwa wanawake wasikae eda shehe, bali hufiwa pia eda wasikae, wakawa wana mambo chungu filfinyange nyingi ambazo ma anzalallahu biha min sultan. Ni lazima sisi kana waume na kama mabarobaro ambao twatarajiwa kesho kutwa kuoa inshallah, sharia hii iweko kwenye kitwa chako. Asifanye blanda mwanamke wewe ukawa sina hudha kumweka katika laini kwa sababu huna mabadi. Pana umuhimu, tena umuhimu mkubwa sana, kwa sababu masala ya ida, masala ya ndoa, masala ya talaka ndiyo yaliyoleta uvurugo mkubwa katika mujtamaa wetu, na masala muhimu ambao ni muhimu kuwekwa wazi mno, hususan kwa kipindi tulicho nacho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kasema, walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, wanawake walioachwa watakaa kwa nafsi zao qurui tatu, na qurui tatu ni twahara tatu, na twahara tatu hazifikishi miezi mitatu, kila mmoja kulingamana na hisabu zake na ile tofauti ya ada yake. Hapa pana makala yamezungumzwa, ule muda ambao huupata kwenye hilo suala La kurui tatu huwa ni siku ngapi? Kabla ya hapo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya hii aya pia imethubutu kwa hadithi kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Fatima binti Qais, i'taddi fi baiti ibni Ummi Maktum, eda kwenye nyumba ya Ibn Ummi Maktum. Kwa hivyo limepatikana kwamba kuwa laeda ni sharia. Mwanamke jama, ni sharia kukaa eda la sampuli yoyote kati ya sampuli za eda mbili, imma eda la kufiwa ama eda la kufanyeje, la kuwakwa. Kutachopoka maeda chungu mzima, na kila eda kwa sharia lake kupitia kwa umumi ya aya hii. Katika utaratibu wa usomi pana umumun wa khususun, ndivyo sivyo? Aya hii imesema walmutallaqatu, wanawake wenye kuwatwa, yatarabasna bi anfusihinna, watakaa kwa nafsi zao kurui tatu, tahara tatu. Sasa hapa ni almutallaqat. Kwa hivyo hapa hakuna iddatul hamil, iddatul madkhulu fi iddatu ghairu madkhul, iddatul mar'ati yaisa, iddatu saghir. Zote hizi zimetolewa kupitia kwa aya hii, walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurun. Lakini kwanza, kabla ya hapo, ni nini hikma ya kuwekwa eda? Kwa nini mwanamke amelazimishwa kukaa eda? Kama ambavyo tulizungumza, ni nini hikma ya kuwekwa sharia ya talaka? Tulikuta kwamba kwa sharia ya kuwekwa talaka maslahi ya pande zote, ndivyo sivyo? Talaka ni maslahi kwa mume na talaka maslahi kwa nani? Kwa mke. Kwa sababu mke huona siwezi mpaka niachwe ndio nitapata umakinifu, na mume kafikia haiwezekani mpaka niache ndio kupata umakinifu. Ndipo Mungu katoa nafasi zote hizo, ikawa mume hana ruhusa ya kutoa talaka bila ya misingi ya kisheria, kama ambavyo mke hafai kuomba talaka bila ya misingi ya sheria. Na hapo hapo mke karuhusiwa kuomba talaka, niacha. Kama hutaki kuniacha, tainunua talaka. Ndiyo hiyo masala ya khulu, ambao khulu imechopoka katika mlango wa talaka, mwanamke kujikomboa, ama faskhi ikashikwa na kadhi ikafusahiwa ndoa. Vyote viwili hivi vimetoka katika talaka, na ambavyo huwa maslahi kwa nani? Kwa mke, ama maslahi kwa nani? Kwa mume. Ndiyo, kwa sababu la Mungu halianguki. Mwenyezi Mungu asemaje? Nyinyi wanaume, wala tumsikuhunna dhiraran, msiwashike wanawake kwa lengo la kuwapa madhara, kwa lengo la kuwadhuru. Musioe mkawafanya wanawake mvachumwa wenu, mikonde hapo, migumi hapo, miteke hapo, mijitwa hapo. Msiwaoe wanawake kwa sampuli hiyo. Wala tumsikuhunna dhiraran, moja. Hii ikaja ni katazo. Tumefahamiana? Kisha amri ilikuja waashiruhunna bilma'ruf, alaysa kadhalik? Tangamaneni na wao kwa wema. Angalia hata katika utaratibu wa usomi wa kaida ambazo ni mukarrara fi ilmi al-usul, wanavyona wasema al-amru ala shay'in nahyun an dhiddihi, amri ya kitu ni katazo kinyume chake. Idha amartuka bilqiyami faqad nahaituka biljulus, nikikuamrisha kusimama kinyume chake nimekukataza kufanyeje? Nimekukataza kuketi. Ni mlango huo mukarraran katika hili. Hayangalia hapa, Mwenyezi Mungu alipotoa amri asema waashiruhunna bilma'ruf, tangamaneni nao kwa wema. Hii ni amri, ina maana kinyume chake amekukataza kutangamana nao kiuovu, ambalo ni hilo dhara, wala tumsikuhunna dhirara. Kama Mwenyezi Mungu katika pombe kusema innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani hish fajtanibu. Wanavyoona sema fa idha umira bil ijtinabi faqad nuhiya anil qurbi, alaysa kadhalik? Ikiwa imetoka amri ya kuamrisha nyinyi jiepusheni, kinyume chake mumekatazwa kulikurubia, lianna al-amra ala shay'in nahyun an dhiddihi. Sasa na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema waashiruhunna bilma'ruf, kisha akasema wala tumsikuhunna dhiraran, msiwashike kwa lengo la kuwadhuru. Tayib. Sasa ikiwa hali ni hivyo, lazima vipimo hivi vimetajwa katika Suratu Talaq viweko kwetu. Lazima tuwe na hivyo vipimo, ili tukiwa na vipimo maisha ya ndoa yatakuwa mazuri mno shekhe. Na hakuna uzuri wa tangamano kana mwanamume kuoa na baada dhalika mwanamume akawa na vipimo maridadi na mwanamke naye akawa na vipimo vyake. Haki ya Mungu utaiona hii ndiyo pepo ndogo. Wasubiri tu sasa ndio ukaipate Firdausi nuzula, upate warembo zaidi kuliko huo ulionaye pamoja na huyo uliye naye, lakini bora tu ashiruhunna bilma'ruf wala tumsikuhunna dhirara. Lazima kupatikane mizani hiyo. Sasa hii ni hikma ya kuwekwa talaka. Kwa hivyo sikosa mwanamume kuacha, jamani, sikosa mwanamume kufanyaje? Kuacha, bora apate sababu za kimisingi. Na sikosa mwanamke kuomba talaka, bora apate sababu ya kimisingi. Bali mwanamke ameruhusiwa mpaka aikomboe, ndiyo hiyo khulu. Pengine hata pesa zako ulizompa mrembo aseme hizo, kama yule aliyoregesha shamba. Shamba yule alipewa ni mahari, alipopewa kisha akaenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, mimi namchukia mume wangu. Kwa nini? Simpendi tena. Tena sio kwamba kuwa ni mchafu wa tabia ama ni mpungufu wa dini. Sasa hapa twatanabahishwa sisi watu wa 2011 ya kwamba huyo ni mtukufu, ni swahaba, swahabia, na alomuoa ni swahabi katika asru nubuwa, zama za mtume uko, ambao yeye mwenyewe ndiye anayetatua mambo moja kwa moja kwa kuonana. Leo sisi twatatua mambo kupitia kwa misingi ya maneno yake na kupitia kwa misingi ya vitendo vyake, ama kupitia kwa misingi ya alilokubali kunenwa mbele yake ama kutendwa mbele yake akanyamazia. Sisi twahukumu kinamna hiyo. Lakini huko jamaa walichukua hukumu kwake moja kwa moja, kwa sababu hii ndiyo kurudi kwake, kurudi kwa mtume, kurudi kwake wakati wa uhai na kurudi kwenye mwendo wake wakati wa kufa kwake. Alikwenda mwanamke akamwambia, mimi nimemchukia mume wangu, simpendi, wala sio kwa kuwa nimemchukia kwa sababu hana dini. Ama dini, alhamdulillah, ana dini kweli kweli, wala si kwa sababu ya tabia, tabia yake njema sana. Billahi, mwanamke akamwambia, Rasulullah, akrahu al-kufra ba'da al-iman, mimi nachukia nsije nikakufuru baada ya kuamini. Sio kakufuru, maanake na maana nisichukuliwe sababu kwamba na sababu zisizokuwa za kimisingi ambazo ndizo zimenifanya mimi nimtukie huu bwana. Hapana, tabia yake sawa, dini yake, ambao hiyo tabia na hiyo dini ndipo palipotoka amri ya Mtume, lao akujiliapo mwenye dini na tabia, nyinyi wazee mfanyeje? Idha atakum man tardawna ish dinahu wa khuluquhu fazawiju, awajiliapo ambao mwaridhika dini yake na tabia yake muozesheni. Illa tafaluhu, musipofanya, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, utapatikana fitna kubwa na ufisadi mkubwa. Amekuja mwenye dini, muozeshe binti yako tu, awe kabila lolote, uwe kabila lolote, uwe na cheo chochote, kwa sababu almu'tabaru walmizanu ad-dinu wattaqwa, inna akramakum indallahi atkakum, muozeshe. Lakini angalia ndugu zanguni, katika hayatu zawjia, hili hili aliloliamrisha Mtume kwamba kuwa wakubalini waume wenye sifa hizo muozeshe watoto wenu, na hiyo ndiyo kufu. Ini usikia kwa kufu, ule si kufu yake kigwa chutumika sana, au ule si kufu yake, ama ukanena ule kufu yake. Kufu ni alkafaa, na kafaa kisheria Ni atasawi fil khulqi wad-din, ni kusawizika kitabia na dini, ndio huitwa kafaa. Awe mwanamke Mwarabu wa Bani Tamimi na Bani Hashim, mwanamume awe ni Muhehe wa kutoka Bungoma, mwanamke awe Muhindi wa kutoka India huko, mwanamume awe ni Mboni wa kutoka Banadiri. Lakini maadamu kafaa, kipimo na mizani kiko kwenye huu, alotoka Banadiri poa dini na alotoka India poa dini, hiyo nkafaa, wameelewana, waozeshwe, mambo yaishe. Yako hayo hayo yako hakuna, kwa sababu kafaa yetu sisi nkafaa. Mimi Mbajuni, mwanangu olewe na Atirere, huyu Mwarabu mwanangu aolewe na Njaluo. Ndizo hizi lugha zilizoko zinatuondosha katika hii misingi ya ndoa. Tumeelewana vizuri sana? Ndipo mpaka nyinyi mkawa na ile tabia ile ambao mwenzangu anambia wataenda hawa maabid, wataenda zao hawa maabid. Manake hawa chwabara walioko hapa maabid, sisi tunawaita maabid, makosa. Utamwitaje ni abid? Abidi gani? Abidi ufanya kazi kukodisha na wewe. Wewe ni barobaro, unamuita mtu wa bara abid, yeye hukupa kazi ukaifanya akakulipa. Wewe uketidhie kwapi? Uketidhie maskani, usukwa na mache kama idondo. Kisha ita maabid, maabid, maabid. Tusendeni hivyo, tuendeni kidini itakiwavyo, na tufuateni barabara ya kutufikisha kwenye yale malengo tunayotaka. Ndugu zanguni, kafaa si kafaa mtu ni meneja Kilindini ndiye afae kuja kuoa kwangu. Ambaye huuza tomato kibandani hana kafaa hata kama honi walii katika mawalii wa Mwenyezi Mungu. Twapotea mahisabu hapo. Lakini hapa picha ambayo nataka muichukue ni kwa kuwa hili ambalo lilikuwa ndicho kioo cha kutangamanishwa wawili, dini na tabia aloisema Mtume, na mwanamke hapa anthibitishia Mtume, huyu aliyenioa dini kwao, tabia kwao, lakini simpendi tu, akrahul kufra ba'da al-iman. Mtume afanyeje hapo? Kama wewe tafanyeje? Kama mimi tafanya alivyofanya Mtume. Sitafuti tawili wala kuleta kwa nini bwana, si yeye Mtume alituambia idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawiju, mumeozeshwa nyinyi watu wa dini. Leo utasemaje kwamba kuanchuki moyo moyo? Na hizi nyoyo kwa hadithi ya Mtume nasema qulubul ibadi tahta kafi rahman yukallibuha kaifa yasha, nyoyo za waja ziko kwenye kichengele cha mkono ya Mungu, huzisurufu anavyotaka. Huwezi kuwa na adala kwa kupitia kwa kipimo cha moyo. Ndipo ukawa na wake, ukiwa na wake wawili, ndugu zanguni, pulikeni vizuri sana, huwezi kusawazisha pendo kote, na mwenye kujaribu tapasuka kifua, na jambo ambalo haliwezekani 100% haliwezekani, na nitakupa ushahidi kwamba kwa haliwezekani. Ukiwa na wake wawili ama watatu, lazima mmoja uko moyoni zaidi kwa pendo. Pengine ikiwa huyu kilo, wale wawili watakuwa kilo kasrobo, lakini ule mmoja kilo kamili. Wampenda kwa mizani hiyo, lakini usiseme hapana, sawa sawa wote mizani, urongo. Mtume sallama alikuwa na wake wa zaidi ya wanne, alikuwa akifanya uadilifu kwa namna anavyoweza. Akimaliza kufanya uadilifu, alikuwa akinyosha mikono mbinguni akimwambia Mungu wangu, huu uadilifu nilioufanya kwa pale unapofika mkono wangu na uwezo wangu, naweza kufanya hivi, nilipe kwa nilivyofanya, usinipatilize kwa nsiloliweza kufanyia uadilifu. Wanavyoni wakwambia alikusudia Mtume asiloliweza kufanyia uadilifu nkugawanya mapenzi. Mapenzi huwezi kugawanya. Sasa kontroli ni kwako mwenyewe. Katika wawili kidogo hiki nkichuna nikioa jana, huu nilimuoa miaka 5 iliyopita, basi usidhihirishe mpaka ukamfanya nyonge ule wa kwanza.
Baki nalo. Kama huwezi kugawa mapenzi kwa watoto wako, ndugu zanguni, watoto wako huwezi kugawa mapenzi, lazima mmoja atakuwa ni mahbub. Waambiwa yule ambaye atakuwa mahbubu zaidi, dhabiti kwenye moyo wako, kwa sababu waweza kumhatarishia maisha yake. Lao wale watajua kwamba kwa huku huyu amekurubishwa sana na babangu, huyu apenda sana. Kama kisa kilichotokea nani? Yusuf. Ilikuwa ni hasad ya watoto wale ndugu zake kujua kwamba huyu apendwa sana. Kwa hivyo hapa hupachilizwi, kwa sababu pendo huwezi kufanyeje? Kuligawanya. Sasa waambiwa tu uadilifu ndio unavyotakiwa kwa pale unapoweza, na madharau yasipatikane ikiwa umemweka mke wa pili kwa uwezo wako. Niliwaambia mimi jana kwa suala lililotokea, si lazima uage ruhusa. Al-amru muallaqun bil istitaa, jambo la kutia wa pili limetundikwa kwa uwezo, uwezo unaofanya uadilifu upatikane. Lakini isiwe kama yule alokuwa na mke alonzalia watoto wengi, kisha taka kugeuza dira, ataka mrembo. Alipokwenda kumuoa mrembo, ule bibia akanyamaza kimya, maskini. Katika kunyamaza kimya, kile kirembo cha juzi na jana ndicho kikaanza fujo. Fujo alichoanza, hal yastawi thawbani thawbun bihil bila wa thawbun fi aidi albai'ina jadidun. Hal yastawi thawbani, zalingana nguo mbili. Thawbun bihil bila, nguo ambao ya zamani imetakalika na kushanuka shanuka. Wa thawbun fi aidi albai'ina jadidun, na nguo ambao iko kwenye mikono ya wauzaji mpya. Kinaya cha Kiarabu cha kuchukanana, manake yeye ni nguo mpya imenunuliwa jana, hii ndiyo nguo iliyotakalika iloshanuka shanuka. Wanawake mvacho wa kupalilia hayo. Jamaa waliposikia huyo ametoa ubeiti huo na ankusudia yule mama, ukatokezana kwenye jirani na kupigwa vigelegele kwa kuwa yule amesema. Ule mama naye siku ya pili alitoka, akitoka naye akanjibisha, kaambia huyu alisema hal yastawi thaubani thawbun bihil bila wa thawbun fi aidi albai'ina jadidun, kwa kuwa yeye ni thawbun jadidun na mimi ni nguo nilotakalika. Basi namwambia ni mgeni wa mapenzi maskini, naqil fuadaka haithu shita min alhawa mal hubbu illa lilhabibi alawwali kam min manzilin fil ardi ya'lafuhu alfata wa haninuhu abadan liawali manzili. Ameshindwa, mpe kikwetu. Aliwaambia nakil fuadaka, upeleke moyo wako, haithu shita min alhawa, popote upendapo, pale upendapo moyo upeke, ili upache malengo. Lakini malhubu, hayakuwa mapenzi illa lilhabibi alawwal, isipokuwa kwa yule yule mpenzi wa kwanza. Kam min manzilin fil ardi ya'lafu alfata, ni nyumba ngapi mtu zoea huoa hapa akaata, akaoa pale akaata, akaoa pale akaata, lakini wahaninuhu, na kite chake yule, abadan, siku zote, liawali manzilin, kwa ile nyumba ya kwanza ketu ichuze. Umefahamiana? Sasa huyu mama akamwambia angakuoa kite chake huyu liawali manzili, kwa huyu huyu mama alomfundisha mengi. Mwanamke alinyamaza kimya, hakutoa kauli tena. Sasa hatutaki hayo sisi, tuyatakayo istitwaa unayo, nenda kaoe. Wala istitwaa ukiwa nao, sikumweka mke wako chini kushauri mama, mama, ache siku hiyo huyu tena, usimwiche mamako, usimwiche mamako. In ummahatuhum illa allai waladnahum, mamako ni yule alokuzaa, usimwiche mke wako mamako, kwa sababu kuufungilia mbali ule mlango tusije tukafanya makosa. Ma ma ma, kama kondakta wa nini, ma kuna ma, mwiche tu habibati, mwiche kwa jina hilo. Kimpiga habibati yeye mwenyewe unarasha, akikuitikia pia atakwambia naam ya habib. Ah, mzee wasemaje? Matezo wewe. Hao ndio mafunzo, sio kwamba ma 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 gani, kwenda kamwiche mamako kama unataka kunyonya chupa. Tumeelewana sana. Almuhim, weka istitwaa, istitwaa yako wewe waweza, fabiha wa neema. Twende. Mtume huyu tabia yake mzuri, kufu yangu, dini yake poa kabisa, lakini akrahu lkufra ba'da aliman, Nakataa ukafiri baada ya kuwa na imani. Basi Mtume aligeuka tu, hakuna tawili. Mwanamke, umeamua? Nimeamua. Atarudina hadikatahu, je, utairudisha shamba lake? Kwa sababu lile shamba ilikuwa ndio mahari alopewa, tanrudishia mwenyewe. Mwanamke akamwambia tanrudishie, akarudishiwa shamba yake. Masala ya kesha akatengana. Sasa mwenechu, ndu wangu, mke wako siku atakapopambazukia akamwambia mke wako, mume wangu, naona makuruhu. Kwa nani makuruhi mwanangu? Makuruhi gani? Kuna nini? Kwani karo haikuoshwa jana? Si masala ya karo, sikupendi karo, sikupendi tena. Kwa nini hunipendi? Haa, sikutaki tu. Sasa fikiria kama rubani, fikiria kwa nini ameniambia hivi. Sasa mpe muda kwanza kwa nasaha nasaha, kwa sababu kusiwe wepesi. Sikupendi tena, hunipendi. Kwa hivyo uamuzi kwako, uamuzi kwangu, ataka nkuate uonao ndivyo, chachu toka. Haiendi hivyo, yatakuja hayo shay'an fashia. Ni vipi? Umepacha nshawasha gani? Ninakosa gani? Alaysa kadhalik? Kwa sababu haya ndugu huitwa hayatun zaujia, hani maisha ya ndoa, tangamano la ndoa ambalo Mwenyezi Mungu asema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, mumepata asukun, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Sasa pia katika kutokana kwanza, hata kwambia sikupendi, sikutaki tena tu, taratibu, mwepushe shetani. Piga audhu billahi. Nimepiga audhu billahi kichambo mimi. Piga tena, piga tena, usichoke, piga tena audhu billahi. Kuna nuksani gani mimi nimekufanyia? Sikupi haki zako za kimwili, hunipa. Sikupi chakula, wanipa. Sikuveshi na wanivesha. Ukitokewa na matatizo sikuchatulii. Mwanamume wote unifanyia, lakini sikutaki tu. Haitulia, we subiri mpaka kesho tuangalie nini. Basi wewe ukilala fikiria sana hivyo nilivyokuambia, nafikiria sana kama alivyokuambia. Jaribu pia sasa kuambia jamaa zake, mbona kumetokea kadhaa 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 kadhaa, usikie amefanya tasmimi kwenye hilo, basi khalas, kwa sababu pana hatari hapa, hatari ya kuwa amelitaka kwa kasi hilo jambo. Sawa? Na wewe ukisema sikiza, mimi najua kuoa, sijui kuwata, taka ujue na kichanda chako kupandishwa mwingine. Umeona kwamba kwa sharia namna inavyotuchunga, ili wewe chunga unapoambiwa na mwanamke, kwa sababu kitimbi chake hukiwezi. Ndio namuomba Mungu hizi darasa za kuanzia jana ziwe zitaleta mabadiliko katika majumba biidhnillah. Mimi najua hapa pana mashakili. Wallahi ndugu zangune, usije ukafungua kitabu cha mwanamke ambaye Qur'ani tukufu imesema inna kaida shaitani kana dhaifa, vitimbi vya shetani ni dhaifu mno, lakini kwa mwanamke akamwambia inna kaida kunna adhim, vitimbi vyenu vikubwa sana. Akikwambia sikutaki, sikutaki, sikutaki tu, sitaki huja, sitaki kero, sitaki kikao, una dini, mswahaba wewe, wewe ndio humwadhini wewe, misikiti vipindi vyote ufungua wewe, lakini sitaki tu, ni hiyo akrahul kufra ba'da al-iman, kwa sababu sikutaki wewe ukakama, wewe kama hunitaki basi mimi nakutaka hivyo hivyo, sikutaki mwanamume nakutaka mimi haiendi hivyo, kwa sababu wewe hukava nakutaka, sikutaka. Usiku ukinyukia kwamba hey mama, mimi nakutaka, mwana, mimi nakwambia sikutaka, kutalia ngumi dichandani, ndivyo sivyo? Manake utataka kutumia nguvu, na mambo yote ni khiari, si lazima, kila jambo ni maelewano. Shika talaka yako na Mungu mwenyewe ndiye atajua kwa nini wewe kutukua uamuzi huu. Sawa sawa jamani, hayo ndio tuliowapewa na dini yetu hii. Sasa ikhwatal iman, ishakuwa ni dharura Ya mlango usiishe. Na ni kweli, kwa sababu kifungu ambacho tunakitaka sasa, tumeona kwa nini imewekwa sharia ya talaka, tukaona talaka imewekwa, wallahi ni maslahi, wallahi talaka ni maslahi. Na mume kutoka jana, mimi nakuhusia kwamba usiwe na fikra ikiwa kuna tatizo limetokea na kosa kwako na mwanamke uko njia ya sawa, wewe ukasema mimi najua kuoa sijui kuata, ikiwa wajua kwamba kuwa wewe huko sawa. Kwa sababu ikiwa wajua kuoa hujui kuata, kuna tulilolisema, kuna la kufanyeje, la kuatishwa, utaatishwa, kwa sababu sharia inampa nguvu mwanamke. Kwa hivyo tutaratibikeni katika maisha haya, na vipimo viwe vipimo vya hali ya juu, na mizani ziwe ni mizani za uadilifu. Tutaenda shuari kwenye maisha paka kila mmoja amuhitimishe mwenzake biidhnillahi alkarim. Bali waweza ukapata usalama katika kipimo utakachokuwa na mkeo, mpaka mkeo akakwambia yale niloambiwa jana. Mkeo akaja kukwambia, mume wangu, hivi sasa hivi raha unaonionyesha, mapenzi ninayoyapata kwako, sina ntakacho hakikosa kwako, sina shauri ninalolitaka isipokuwa hulipata kwako, wanihurumia kwa kila upande, na mimi furaha yangu naitaka raha hii niipachao aipate na mwenzangu fulani ambao mimi namuonelea, tafaa umuoe ili tuje tukae pamoja hapa. Kuna raha kama hiyo jambo? Ah, maskini. Masemaje hapo? Hapo imepicha au haijapicha jamani? Imepicha shekhe, kwa sababu wewe ukitoa sauti tu kwamba kuwa wataka kuoa mke wa pili, hufuturu leo. Vile viazi itakuwa dawa ya mswaki, itasuguliwa nazo kwenye nene. Baada wewe kutemkwa kusema mimi naona afadhali ni mke wa pili. Ah, mke wa pili sio, utasuguliwa viazi vya nazi ndiyo Colgate yako. Lakini useme kwamba kwa mwanamke umkinaishe, aja kwambia mume wangu, wallahi ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika. Ehe, mimi naona mrembo fulani nimempendelea, wewe pia uwe mume wake, basi mimi niko tayari unichume, takwenda kukuposea. Basi wallahi mwe atakwambia, wallahi haki ya Mungu, wewe mwanamke una dini sana. Hii ndiyo dini kabisa. Wallahi haki ya Mungu ni hiyo kusoma tu. Kama ungesoma ungeweka na darasa ukawaambia hao wengine tunataka wanawake tena, itakuwa wewe ndio mudarris usomesha darasa sasa, kwa kuwa mwanamke amekwambia kuna fulani. Lakini hayo yote yatakadira kuanzia mwanzo. Ikiwa maisha ya ndoa maisha ya mvurugo tu, tenge, tahanani, fujo, nini, urongo, mwanamke hawezi kugeuza dira, achiende akakuposee biidhnillahi alkarim. Ndugu zanguni, kwa siku zilizobakia milango itakuwa ni hii. Kesho akipenda Mwenyezi Mungu. Ni nini hikma ya kuwekwa sharia ya eda? Baada ya kujua hikma ya kuwekwa sharia ya talaka, ni nini hikma ya kuwekwa sharia ya mwanamke kukaa eda? Haya na zaidi tutayapata kesho Mwenyezi Mungu akituweka hai, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuweke hai mpaka kesho inshallah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.